Lavishi. Lavishi.
Baby, karibu tupo.
We mshenzi nini? Nani bebi wako? Unajua maana ya ubebi kweli wewe?
Tena vizuri mno.
Hivi una akili za kutosha kabisa wewe?
Kwani kuna tatizo gani?
Yaani sijawahi kuona mwanaume mpumbavu kama wewe.
Mimi mpumbavu?
Tena mshenzi kabisa. Nakuchukia Lavishi.
Mbona sikuelewi?
Nielewi? Kidogo kidogo tu utanielewa. Kwa nini unafanya vile kaka yangu na kuuliza?
Mimi sikumfanya kitu. Tena nilimpa na pesa kabisa ili akuletee.
Wewe ni muongo. Tena wewe ni muongo. Kwa nini umempa ububu kaka yangu?
Hapana, sio kweli. Mimi nampenda sana shemeji yangu. Siwezi nikamfanyia vile.
Sawa, kama umekataa. Ila nikigundua chochote ulichomfanyia kaka yangu.
Sasa natakiwa niwe karibu sana na Lecho ili nimpate mtoto aliyepo tumboni kwake.
Mama, mbona bado hujapona tu?
Mwanangu, na mimi nimeshangaa. Nilijua ni muda mfupi tu, lakini bado.
Au Lavish kanichezea?
Labda bwana, nenda ukamuulize.
Sawa mama, lakini Fabiani kapatwa na ububu.
Unasemaje?
Ndiyo mama. Mama. Nyanyuka unywe maji. Pole mama, acha sasa mimi niende kwa Lavish nikamuulize.
Sawa mwanangu.
Wadogo, chuma nini hapo?
Nachuma dawa.
Dawa?
Ndio.
Kwani hayo majani ni dawa?
Ndio, ni dawa. Ni dawa ambayo itasaidia kukausha damu kwenye kidonda.
Wow. Kumbe wabongo kila mtu ni mganga na sijui. Sema hamna shida, unaweza ukaendelea tu.
Samahani. Sijakusalimia lakini shikamoo.
Ah, marahaba dogo. Ujambo?
Sijambo.
Bye sawa bwana mdogo.
Utanisamehe sana dadangu. Nahisi hii ndio njia sahihi ya kumfanya Lavish ajisikie kama anavyowafanyia wengine.
Yani sijui yani kama nitapata dawa ya kuponyesha, yani mguu unazidi kuuma isee. Ah, asante.
Odi.
Ah, karibu rafiki yangu, tupo.
Asante.
Haka hapa kaa kiti.
Za hapa nyumbani sasa.
Ah, sasa hapa nyumbani ni nzuri, tupo.
Asante. Hivi mguu wako mbona kuona unachechemea?
Alichomwa na mwiba ndio maana anachechemea.
Ah. Lakini mbona mnahangaika hivi ambapo dawa mnao nyinyi wenyewe hapo?
Unamaanisha nini rafiki yangu?
Chukua damu yako ulambe na kisha mguu wako utapona.
Hivyo tu atakuwa sawa?
Ndiyo, atakuwa sawa.
Kwa hivyo ndugu yangu utakuwa sawa.
Ndiyo, utakuwa sawa.
Kaka, tuone kama umepona kweli.
Ah, wewe niko sawa, sina kidonda. Eh? Kaka, hivi ulijuaje damu yangu kama ni tiba?
Wewe haitakiwi kujua mambo mengine. Wewe shida yako ilikuwa ni kupona, mimi nimeenda.
Ah, asante, nashukuru bro, nashukuru sana.
Hivi dada, kwa nini usibadilike tukaishi vizuri hapa nyumbani?
Inawezekana, lakini kama utaacha kunifuatilia.
Mimi ndo nakufuatilia au wewe ndo unasababisha?
Sawa, kama ni hivyo hamna shida.
Haya sawa dada yangu, chukua hata ndoo nifuatie maji ya kuoga.
Mimi nikupatie wewe maji. Wewe unashinda kuchukua ndoo na kupata maji. Wewe ndio ni macho yako, yeye maji sipati.
Kaka Lavish, mbona ile damu ulionielekeza nimempatia mama, lakini bado hajapona na hali yake ni ile ile.
Yaani hiyo damu alitoa kwa ridhaa yake?
Hapana, nilimwekea mwiba.
Hapo ndo ulipokosea, ilitakiwa atoe kwa ridhaa yake mwenyewe, ila nitakusaidia pia, na wewe naomba unisaidie.
Sawa, unaweza tu ukaniambia.
Nahitaji unyayo wa Bafizi, kisha nitakuletea damu.
Bafizi yule mwigizaji?
Huyo huyo.
Sawa, mi naondoka.
Ah, karibu tu.
Asante.
Bwana location.
Naam, niambie.
Pamoja nikutoe kidogo tuje tuongee vizuri. Vipi, ushaongea na script?
Kuhusu kuongea naye bado sijaongea naye, ila sasa ndani ya siku mbili tatu hizi nilikuwa bize kidogo na majukumu, ila sasa taongea naye, sijui umenielewa?
Sawa, jitahidi ufanye haraka maana muda wenyewe unaenda huko.
Sawa director, maana najua pia hilo ni jukumu langu kama mimi location manager, tazingatia kufanya hivyo ili kazi iendelee, maana bila kufanya kazi ya kuandaa mazingira tuweze tukashuti. So nikuache kidogo.
Poa, mimi nipo hapa nimepumzika.
Poa poa.
Ndio mama, umeniita nimekuja, nimetikia wito wako.
Nakwitana.
Ndio.
Buli ng'wana one wabile na tabia ja maajabu kweneko muliyonanga ki?
Mbona hakuna kibaya mama? Sisi huwa tunawafunza vizuri tu.
Sawa.
Kwani kuna tatizo lolote?
Bebe ngo kiongozi wabo. Gutiho mhayo gose gose?
Ndio mama, hakuna kitu chochote kibaya.
Ila kama kuna kitu kikitokea, usijali, mimi nitakwambia.
Ūlū gīkī shilīho shabūbi nītakiwa nene kūnzuhya gete ūkūyū wigiza dūhū.
Nimekuelewa mamangu. Basi mimi naondoka.
Īgešage lūūlū kūkaya.
Sawa mayo.
Ūshike mhola angū. Aya.
Mama, siku ukikuta nimempiga Jamila wala usiulize.
Kwa nini mwanangu unasema hivyo?
Maana mimi nikikwambia kuhusu tabia zake unajifanya uone.
Nakuomba mwanangu uwe mpole, nichunguze, nikimkuta ana tabia hizo mbaya, ama zake ama zangu.
Sawa mama, ila mimi itafikia wakati nitashindwa kuvumilia.
Haya, nenda ukafanye kazi zako mwanangu.
We kaka,